Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Yohana Msigala, nimeokoka na mpenda Yesu, na Mungu abariki sana CMF kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu na kwa moyo wa kujituma. Ninaomba kwa pamoja tufungue kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile 12, muda wetu hautusubiri sana. Ufunuo sura 12, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Na wewe unaiandika, andika mapambano ya kanisa la Mungu na ibilisi au na shetani. Mapambano ya kanisa la Mungu dhidi ya shetani, au mapambano ya shetani dhidi ya kanisa la Mungu. Biblia inasema kwamba na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili amlishe huko muda wa siku 1260. Ule mstari wa 10, nisome pale mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu, naye yeye awashtakia mbele za Mungu wetu mchana usiku. Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari ule wa 12 Biblia inasema kwamba kwa hiyo shangilieni, maana yule ibilisi, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi, naomba weka alama kwenye mstari. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na kwa muda mfupi uliopo sasa, tafadhali sana usiwe na mashaka, siwezi kuchelewesha. Nataka tujifunze mapambano ya shetani dhidi ya kanisa la Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kama tunavyofahamu, Yohana aliyeandika kitabu hiki alikuwa ni miongoni mwa mitume wale 12 ambao walitembea na Yesu Kristo kila alikokwenda. Na tunaposoma katika historia ya kanisa la Mungu, mtume aliyekufa kifo cha kushikwa ni mtume Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Mitume wengine wote walikufa vifo vya kuuawa kwa sababu ya kuishika imani. Na ukumbuke kuwa wakati Yohana anaandika kitabu hiki, mfalme aliyekuwa anatawala dola ya Rumi aliitwa Mfalme Domitian, mwaka ule wa 96 mpaka mwaka wa 98 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Unaposoma historia, Biblia inasema kwamba Yohana alishika imani. Ilifika mahali Yohana alikamatwa akatumbukizwa kwenye pipa ambalo lilikuwa linachemka mafuta, na Yohana hakuweza kufa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati tulio nao sasa ni wakati wa kuishindania imani sana, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wengi wamechoka, watu wengi wanakata tamaa. Huwa nafika mahali kama mchungaji na kama msafiri nayesafiri kwenda mbinguni, inanipa shida sana moyoni mwangu. Kadiri Yesu anavyokaribia kurudi, ndivyo watu wengi wanavyochoka sana. Nataka nikwambie mpendwa, Historia inasema kwamba Yohana alikamatwa baada ya kushinda jaribu la kuchemshwa kwenye mafuta. Alikamatwa na dola ya Rumi, akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, akafungwa kule kama mfungwa sugu, kama mtu ambaye ni jambazi, kama mtu aliyefanya makosa. Alipofungwa kule, Biblia inasema kwamba dola ya Rumi ilitarajia kwamba angeweza kuuawa kule, lakini alipotoka kule ukawa ni mwanzo wa Yesu kumtokea. Kumbuka kisiwa cha Patmo ni kisiwa cha upweke, kisiwa kisichokuwa na watu. Katika safari ya kwenda mbinguni huwa kuna mazingira fulani unapita, ni kama upo kisiwani, ni kama uko peke yako. Kumbuka Yohana alipotupa kwenye kisiwa cha Patmo, dola ya Rumi kidhani kwamba ndo anakufa, ndio wakati ambao Yesu alifungua ukurasa wa kuweza kumtokea na kuweza kumpa habari ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya tatu, Biblia inaeleza mambo yaliyopita, lakini kuanzia sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo mpaka sura ya 22 Biblia inaeleza mambo yajayo. Tunapofika kwenye sura ile ya 12 tunakuta mapambano kati ya shetani na taifa la Israeli. Nataka niwaambieni watu wa Mungu, shetani siku zote amekuwa adui wa Mungu na amekuwa adui wa kanisa la Mungu. Lakini tunachomshukuru Mungu kwamba pamoja na mapambano, pamoja na vita iliyopo kutoka kwa adui, tunaamini ushindi kwa kuwa aliye upande wa kanisa la Mungu, yeye alishinda na zaidi ya kushinda. Hata kama shetani angeweza kuinuka, hata kama angefanya vurugu na kanisa la Mungu, ninauhakikisheni shetani hana historia ya kushinda. Mwenye historia ya kushinda ni Yesu Kristo aliye upande wa kanisa la Mungu. Yesu Kristo aliye upande wa kanisa la Mungu ndiye anayelifanya kanisa la Mungu liwe salama mpaka leo. Leo tumefika hapa, ukiangalia historia, kanisa la Mungu limeshambuliwa na shetani kwa namna mbalimbali, lakini mpaka leo kanisa la Mungu liko salama. Kanisa la Mungu linafananishwa na fuawe. Watu ambao mmewahi kwenda kwa wauza nafahamu, fuawe ni jiwe, ni chuma ambacho muuza anaweka vyuma juu yake, ataponda vyuma na vyuma, lakini fuawe iko pale pale. Kanisa la Mungu ninasema tena, hata kama lingeshambuliwa, maadamu mwenye kanisa yuko hai, kanisa litakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Haliwezi likafika mahali likamalizwa na ibilisi hata siku moja, haiwezekani. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo tunakutana, unajua kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa lugha ya picha, lugha ya mafumbo, na pia kukielewa panahitaji utulivu, panahitaji maombi mengi, panahitaji kusoma kwingi sana na kujifunza sana. Biblia inamweleza mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uko chini ya miguu yake. Huyu mwanamke Biblia inasema kwamba alikuwa na mimba. Hebu naomba nizungumzie hili. Unapofika kwenye sura ya 12, sura ya 12 inalieleza taifa kama taifa la Israeli, na inaeleza mapambano dhidi ya majeshi ya mpinga Kristo. Ninaomba niseme haya kabla sijaendelea mbele sana. Mahali tulipofikia leo kama kanisa, kitu tunachokisubiria, ratiba iliyoko mbele yetu, kalenda iliyoko mbele yetu ni kurudi kwa Yesu mara pili. Huo ndio ukweli, kwamba hata kama watu wasipoamini, wasipoelewa, kalenda iliyoko mbele yetu ambayo wakati wowote kuanzia sasa inaweza ikatimia ni kurudi kwa Yesu mara pili. Unajua kwa nini? Dunia mahali ilipofikia imefikia mahali pabaya. Leo Wakristo makanisani, nataka niwaambie ukweli, habari wanazopenda kusikia ni habari za kubarikiwa mjini na kubarikiwa shambani, habari za kuinuliwa na kufunguliwa. Lakini habari za Yesu, niwaambieni, habari za kurudi kwa Yesu zimekuwa hadimu. Hiyo injili imekuwa ni hadimu. Fungulia ta TV, fungulia maradio, kumsikia mhubiri anahubiri habari za kurudi kwa Yesu mara pili ni wachache sana katika wahubiri wengi. Kwa nini? Kwa sababu kadiri Yesu anavyokaribia kurudi ndivyo Historia, mwaka ule wa 70 Mfalme Nero alishambulia Yerusalemu, akabomoa hekalu na Wayahudi wakatawanyika duniani kote, na Tanzania walikuwepo, lakini walio wengi walikuwepo Ujerumani, wamekaa kule Ujerumani kwa muda kutosha. Nataka nikwambie jambo hili uweze kuelewa. Baada ya hapo wameanza kurudi kwenye taifa lao mwaka 1945. Ukipiga mahesabu kuanzia mwaka wa 70 mpaka 1945 unapata miaka 1800 na kitu. Na wakati wanarudi, kumbuka, wakati wanarudi wakakuta lile hekalu lilishabomolewa. Nataka nizungumze ishara ya kuja kwa Yesu ambayo utaiona kwa macho yako ya nyama. Kama utaamini neno, amini mambo ambayo yanasikiliwa kwa masikio ya nyama na yanaonekana kwa macho ya nyama. Wakati wamerudi kwenye taifa lao, wamekaa miaka 1800 na kitu nje na taifa lao, wakafika pale kuta hekalu lao ambalo walikuwa wanafanyia ibada lilikwisha kubomolewa. Bila shaka mlionifuatilia wakati naeleza ukweli kuhusu mji wa Yerusalemu, nilieleza kirefu. Mwaka wa 630 lile hekalu lilibomolewa. Lilipobomolewa mahali pake ukajengwa msikiti unaoitwa Rock of the Dome. Walipofika Wayahudi wakashangaa, kwa sababu moyo wa Wayahudi ulikuwa Sayuni, ulikuwa Yerusalemu. Wakaenda Umoja Mataifa wakashtaki kwamba haiwezekani. Nataka niwaambie siri hii. Kwenye ule mlima ambao mtumishi wa Mungu Abrahamu alimtoa Isaka, ndipo mahali ambapo hekalu lilijengwa. Na walipojenga lile hekalu, kwenye kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, ndipo walipoweka madhabahu yao. Kwa hiyo Wayahudi wakasema, hapana, tutakwenda Umoja Mataifa tuweze kuwaeleza ili mahali hapa pasikae nyumba ya namna hii. Walipokwenda pale wakashinda kesi, na ukiangalia ule msikiti haufanyiwi sana ibada, uko umejengwa lakini haufanyiwi ibada pale. Lakini baadaye ukajengwa msikiti mwingine mbele, msikiti unaoitwa El Aqsa. Sasa mpaka leo nataka nikwambie kitu kimoja. Mpaka leo hivi ninavyokuambia hivi, ninavyokueleza hivi, ratiba iliyopo muda si mrefu macho yako yataona ile msikiti yote itabomolewa. Itabomolewa. Kwa nini ibomolewe? Inabomolewa ili lijengwe hekalu la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sikiliza nikwambie, niliwaambia mwezi wa 12 I think, kama sio mwaka jana mwezi wa 11, kwamba rais wa Marekani, mnafahamu Mungu amekuwa akitumia wafalme tangu naposoma Agano la Kale, amekuwa akitumia wafalme mbalimbali ili kutimiza makusudi yake. Rais wa Marekani, mnafahamu, aliyefuatia uchaguzi, alipita katika mazingira yasiyoeleweka, alikuwa na sera ngumu, lakini akapita. Kwa nini alipita? Alipita ili aweze kutimiza makusudi ya Mungu yaliyopo kwenye unabii. Unajua nikwambie sasa, wakati rais wa Marekani amepita, alitangaza kwenye sera zake kwamba mimi nikipita, mji wa Yerusalemu utakuwa 100% kwenye mikono ya Wayahudi. Unajua ule mji tangu zamani Wayahudi wamerudi mwaka 1967 wamepigana na Waarabu, waligawana ule mji katikati, magharibi kukawa kwa Wayahudi, kwenye hekalu la Mungu huku kukawa kwa Wapalestina. Ni kitu moja kiwezekana. Sasa kitendo cha rais wa Marekani, niwaambieni wa Tanzania, cha kuwapa Wayahudi ule mji kwa 100%. Mmesikia wiki mbili zimepita, amehamisha ubalozi kutoka Tel Aviv Marekani, ameuleta Yerusalemu. Kuna mataifa 35 duniani na wao wamesema wanaunga mkono. Ndugu zangu Waarabu wanaandamana, nataka niwaambieni waandamane usiku kucha, lakini Yerusalemu lazima irudi kwenye mikono ya Wayahudi ili unabii uweze kutimia. Ngoja niwaambieni, lile tukio sio la kisiasa, lile tukio ni la kiroho na ni la utimizo wa unabii. Kwa nini? Sikiliza.
LOLEZA TV. LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money.
Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.